Bwana Arap Kirwa, the deputy DCI Nakuru County. Bunge la Wananchi ni ile kitu ilianza hata kabla wewe mwenyewe hujazaliwa. Bunge la Wananchi ni mahali watu wanatoa hisia zao kulingana na uongozi mbaya wa serikali yenye iliyoko mamlakani. Ile ripoti yenye mlikuwa mnaongea jana Amerika, tulisikia na kwamba hivi wewe umeandikwa kazi na serikali hii, unakula mshahara kwa serikali hii. Sisi wenye hatukuli mshahara kwa serikali hii na serikali hii inatufinya. Wacha tuongee zile mabaya zinazofanywa na serikali mbovu hii yenu hii. Wewe uko pale kama mtumishi wa wote. As a police officer, wewe ni mtumishi wa wote. You should not take part on any way concerning politics. Wewe kaa pale, wakati tutaenda kinyume na sheria, kuja utuulize. Wachana na bunge. Okay, bunge oi. Amanja. Amanja. Amanja.
Amanja.
Amanja.
Amanja.
Juzi tulisema kuwa Ruto is a liar all the time, Ruto is a liar and that is his nature. Okay, kwanza kabisa kwa majina ni Omosh Poa, hivyo vile mmesikia. Kwanza kabisa tunarudisha risala za rambirambi kwa ndugu yetu, rafiki yetu, tena mwenye atushikilia mkono, Mheshimiwa Sifuna kwa kupoteza babake mzazi mwenye alikuwa mbunge Mheshimiwa Lawrence Sifuna. So sisi kama comrade ya bunge la wananchi Nakuru County tuko nyuma yako mheshimiwa, kwa hiyo hali yenye unapitia saa hizi tunajua kupoteza baba ni kitu muhimu. Kwa hivyo sisi kama bunge la wananchi Nakuru County tunatuma risala za rambirambi zetu kwa Mheshimiwa Sifuna kwa kupoteza baba yake. Ya pili, sina machache. Ya pili, nataka kuwa address Bwana Arap Kirwa, the deputy DCI Nakuru County. Bunge la Wananchi ni ile kitu ilianza hata kabla wewe mwenyewe hujazaliwa. Bunge la Wananchi ni mahali watu wanatoa hisia zao kulingana na uongozi mbaya wa serikali yenye iliyoko mamlakani. Ile ripoti yenye mlikuwa mnaongea jana Amerika, tulisikia na kwamba hivi wewe umeandikwa kazi na serikali hii, unakula mshahara kwa serikali hii. Sisi wenye hatukuli mshahara kwa serikali hii na serikali hii inatufinya. Wacha tuongee zile mabaya zinazofanywa na serikali mbovu hii yenu hii. Wewe uko pale kama mtumishi wa wote. As a police officer, wewe ni mtumishi wa wote. You should not take part on any way concerning politics. Wewe kaa pale, wakati tutaenda kinyume na sheria, kuja utuulize. Wachana na bunge. Ya pili, mimi kama Omosh Poa, mnanijua na mko mpaka na namba yangu ya simu nyinyi wote. Ukiona mtu yote ya bunge amwambu kweli imewauma, wacheni kukaa kando mkitengeneza kikao kando, kukuja kuanza kutuwinda ni kama paka anawinda panya. We are here and we fear nothing. So long as we are talking the truth, and the truth we are talking is within the law.
We are fighters. We are fighters.
Mmesema vizuri sana, mnaongoza tu, mnaongoja tu matamshi tu moja yenye mkisikia tuta make sure tumekutwa mkono mbaya ya sheria. Hakuna kitu tutaongea mbaya, Mr. Kirwa, get me right. Hakuna kitu tutaongea mbaya despite kurekebisha serikali mbovu hii. Si serikali yenye imefanya watu mpaka watu imefika mwisho. Wewe kama police officers, police officer, there is no need uchukue mrengo wa kisiasa. Wewe kaa hapo, wacha sisi tutulipe tax yenye mtulazimisha tutulipe, tukupee mshahara uende ukule na bibi yako na watoto wako itusaidie. Wachana na bunge la wananchi. Ya mwisho, sisi kama bunge la wananchi, ile kitu yenye tunafanya mahali hapa, we are doing everything within the law, na ni katiba imeturuhusu tusanyane, katiba imeturuhusu tuongee, katiba imeturuhusu turekebishe. So ile kitu yenye umeona wewe mwenyewe tumeongea kimbaya mbaya kinyume na hii serikali yenu mbovu hii, come out, speak it, but don't sit there muanze kusema ati oh, si Bunge la I dare you, I dare you. Mkitaka kujua bunge la wananchi Nakuru is as strong as you don't think, try and you will get us wherever you want. Thank you very much.